Pendi.
Eh? Nani huyo?
Huwa hapendi mimi nikija na wanaume hapa nyumbani.
Kwani unafanya nini humo ndani? Eh? Halima. Sasa muda wote ulikuwa unafanya nini ndani mke wangu?
Nisamehe mume wangu, nilikuwa nakunja nguo. Si unajua nguo ilikaa vibaya baba, nisamehe.
Ah. Ngoja kwanza. Unajua mimi nitaliomba Baraza la Kiswahili la Taifa liondoe neno samahani kwa sababu inatumika vibaya. Waswahili wanafanya kusudi kwa na najua kishaomba samahani atasamehewa.
Hapana, nisamehe. Samahani baba.
Ah, samaki leo wamekuwa wadogo hapo ndio maana nimerudi mapema.
Ah, nilikuwa nashangaa mbona mapema hivi.
Wewe mchana wote unafunga mlango mke wangu.
Nimeona tu nifunge kwa sababu muda mwingine usumbufu, mtu akabisha hodi mara kuna nyumbani.
Umeona samaki?
Nilikuwa nashangaa leo mapema.
Eh, lakini nimepata wako 10 tu.
Haya, sawa basi.
Yangu ya. Oh.
Za kazi.
Nzuri tu.
Basi nikwambie mume wangu, Baba Davis kaja hapa asubuhi.
Eh. Ah, wapi siendi kokote leo mimi.
Akasema na shida na wewe mume wangu.
Siendi kokote. Yaani leo mradi nimerudi saa 5 hii, humu ndani nikitoka saa 4 usiku.
Hapana, sasa siku msikize, utajua na shida gani baba.
Ah, wewe acha bwana, wewe acha. Hapana, kama ni shida ni ya kwake, kwani ya kwangu bwana.
Basi nikakuandalia maji uoge mume wangu.
Ah, siogi saa hizi.
Sisi uoge upumzike baba.
Nimetoka kuoga maji ya bahari, baada ya kumaliza kuoga maji ya bahari kuna bomba bwana, maji ya kawaida tena nioge tena kwani hapa kule.
Sasa yale kule mume wangu, hapa ni nyumbani kwa mkeo.
Nasema hivi, hapa nasema hivi siondoke labda nije grade hapa.
Ukaoge na wewe baba.
Wewe nenda kachambue chambue samaki upike hapa.
Ah, jamani. Ukaoge mara
Nasemaje labda lije grade lichimbue chini afu linue chumba kizima.
Usikii joto. Usikii joto mwenyewe.
Feni si ipo? Tena niwashie feni.
Aya, sawa.
Leo ni story tu mke wangu kwa sababu hata usingizi sina. Leo hapa ni story tu na wewe mke wangu. Basi vitu vingine hamna. Wewe chambua tu samaki. Halima. Halima.
Bae mume wangu.
Mbona sio kama kuna simu ndani inaitwa?
Simu gani mume wangu? Mimi simu yangu ipo chaji nimezima. Hamna simu inaita niko pita njia kule.
Nani kakuruhusu kuingia ndani?
Ni Halima.
Nitakuchinja, nitakuchinja. Au kutia mwizi.
Halima anadanganya kwamba ana mume baba.
Kwanza naomba nikuulize Halima, kakuingilia mara ngapi?
Amitu.
Sasa na wewe utavua nguo nitakuingilia mara 4 mpumbavu.
Hapana, usifanye hivyo mzee wangu, naomba unisamehe.
Siwezi kukusamehe, vua nguo na mimi nakuingilia mara 4. Kama ulivyoingilia mke wangu mshenzi.
Samehe mzee wangu.
Jinga una adabu.
Halima ananiambia anaishi na babu yake mzee wangu, ananiambia hajaolewa. Ananiambia anaishi na babu yake, ambaye hajaolewa baba, naomba unisamehe.
Kwa maneno yako hayo, kwa siku ya leo umetawanyika. Usirudie tena. Toka sikuone. Toka kama sio kufanya vibaya mimi. Kwa nini hamna hofu? Mnawaingiza wanaume za watu kwenye vyumba vya waume zenu. Ndio maana wavulana wengi wanakufa kwa njia hii. Halima umenikosea adabu.
Samehe mume wangu, usirudie. Naomba nisamehe.
Njoo. Njoo.
Haina haja ya salamu. Mbise, ni kwa nini unapenda kufunga duka kila mara?
Bosi nisamehe, nimeenda kununua vocha hapo dukani zilikuwa zimeisha. Naomba
Sawa sawa, kama umeenda kununua vocha sawa, lakini unajua kama unaweza kupoteza wateja.
bosi, sina mtu wa kumwachia. Si unajua niko peke yangu hapo dukani bosi.
Mbise, kumbuka ulikuja kutafuta kazi, sija kutafuta Na kuzurura kila saa. Duka linafungwa na sielewi kwa sababu gani. Na kama
Shetani tu alinipitia mume wangu.
Shetani? Hivi nyinyi Waswahili mkoje? Yaani tendo nilitenda wewe unamsingizia shetani. Ina maana shetani yeye ndio alikushauri kwamba muingize wewe mwanamume chumbani, tena katika chumba changu na kitanda changu. Heshima hapo elimu unaifanya.
Lakini kweli nimekosea. Sirudi tena. Sirudi tena mume wangu.
Hivi ingekuwaje kama wewe ndio ungekuta mimi na mwanamke chumbani kwenye kitanda chako? Wewe ungefanyaje? Hivi kwani wewe ni mwanamke wangu wa kwanza? Kwa nini mara baada ya kukua wewe nimeachana na wanawake wote wale? Umeshakuona nimesimama na mwanamke? Au mimi baada ya kukua wewe mambo yote nimeacha. Kwa mnakuwa mna adabu, mnakuwa mna heshima. Kwa kitanda changu mimi, nini kitanda changu mimi? Halima, kitu gani unachokikosa humu ndani? Kwa nini wasichana wa siku hizi mnakuwa mna tamaa? Tamaa ina gani hiyo?
Siwezi nikarudia tena ujinga niliofanya leo.
Kwa nini nimeamua kuacha vyote, nimeamua kukaa tu na wewe namna hii? Lakini heshima ile na adabu ile, wewe wapi? Tamaa ina gani unakopata? Kuna kitu gani unachokosa nyumbani?
Lakini kweli nimekosea. Sirudi tena mume wangu.
Nasema hivi, hili ndio onyo la mwisho. Akirudia tena yule kijana, litakalo mkuta, yaani mimi naomba wote sawa. Nenda kanipikie chakula.
Asante kwa kunisamehe.
Anita, kutaka kuja kwa kama mwana kakako ni kuliko mimi, si ndo maana yake?
Dododo. Yule ni kakaangu, sasa unafikiri
Haikupaswa kwamba wewe ukakosa kuja katika miadi yetu. Kumbuka tulipanga miadi yetu kwamba tukutane nyumbani, ukakosa kunisikiliza, ukasikiliza maneno ya kaka yako.
ningekufuata yeye kama vile ningemwaibisha kwa
Ndio nakujua kuliko anavyokujua wewe.
yaani nisingeweza kwa kweli.
Najua kila kitu katika mwili wako.
Dododo, kwa nini ulikuwa unaniambia maneno makali siku ile kakaangu?
Maneno gani?
Kakaangu utamtoa kibusha.
Ya, ile ni hasira tu.
Uwe mtoto wa kiume, jizuie hasira zako.
Mimi niliibiwa.
Sasa kwa nini usimwambie mwenzake unamwambia mimi?
Sasa yule si kama mwenzie kwa atamfikishia habari na ujumbe. Kweli mke wangu nilikosea sana, lakini sitafanyaje? Yeah? Sawa nimezungumza ila sina tatizo na yeye. Tatizo yuko kwa ule mwenzie, ndio nikopo tatizo kubwa. Yeye nikopo kama nimemtisha tu.
Inabidi tuende wote ukaombe msamaha.
Naanzaje kweli?
Tunaenda hivyo hivyo.
Nishafika pale kwenu naanza kujitambulisha vipi mimi kama nani?
Dododo, kwani wengine wanaenda kujitambulisha inakuwaje?
Lakini kumbuka Anita, wewe tayari ushaiwa na mwenzangu. Hujui? Wewe si una ujauzito wa nani wa Mbwise yani mimi licha kuambiwa kwamba ninafahamu yote.
Sasa wewe jamani.
Kafanyaje? Kapatia. Kwa nini umenifanyia hivi? Sana.
Sio kama kapatia Dododo, yani shetani kanipitia mpenzi wangu.
Nilikuwa mpenzi wako. Si sasa, sasa hivi mpenzi wa mwingine. Wewe unamjua shetani ana rangi gani? Ushawahi kumuona kwa macho? Ila kwa nini usibebe ujauzito wangu mimi? Sijawahi kutiwa aibu na mwanamke kama ulivyonitia aibu wewe. Umeshindwa kunibebea ujauzito wangu mimi ukaenda kubeba ujauzito ya yule mtu.
Dododo mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Umebebeka nini pale mke wangu? Nilikupenda sana.
Dododo, naomba usifanye hivyo.
Nisikilize. Nilikupenda sana. Hebu niache unanichafua.
Mbise, mimi nimekuita hapa nijue ukimya wako unatokana na nini mpenzi wangu.
Tena leo nashangaa sana umeniita jina langu la Mbise. Eh? Unajua umezoea kuniita Mangi wewe?
Tuachane na hayo baby. Mimi nataka nijue, maana muda mrefu hatuwasiliani, unipigii simu, upo kimya tu, kwani nimekufanyia nini mpenzi wangu?
Hivi ina maana ukumbuki kabisa kilichotokea siku ile? Eh? Hivi yule mzee angenichinja ingekuwaje pale?
Sasa ulichinjwa au kuna kitu kibaya kilichokufanyia yule mzee?
Yaani inaonyesha yule mzee hataki masiara, hataki masa. Eh? Hataki kabisa masiara na
Sasa malizia hata kimasiala na nini jamani. Sikiza nikwambie, yule mzee hana lolote. Ule ni mkwala tu. Ndo kwanza mwenyewe ulivyoondoka akakucheka, akasema kijana nilikuwa namjaribu tu, nilikuwa nataka nijue yupoje.
Kwa nataka kuniambia ule wote ulikuwa ni mkwara?
Yuko mkwala, hana lolote yule mzee.
Eh?
Mimi namfahamu fika, wewe acha.
Ah, ila yule mzee mimi namuogopa. Yaani hataki kabisa mali yake ichezewe.
Una masiara wewe.
Eh?
Una masiara sana.
Ah, sio masiara. Yule mzee namuogopa sana. Eh?
Kaka hapo umeniambia kuna jambo nataka kuniambia. Mbona nikuvutia hapa kwenye kivuli?
Ndio. Nilitaka kuambia, yani nilikuwa sijapanga nikwambie, ila nimeona bora nikwambie. Hivi yule Mangi muuza duka si unamfahamu hapa?
Mangi muuza duka. Huyu Mbise.
Ndio huyo huyo Mbise.
Sisi tunamfahamu kwa jina la nani?
Huyo huyo Mbise.
Mangi.
Sasa ndo huyo huyo Mbise. Jana nimepitia ufukweni, si unajua kama kawaida yetu vijana kusafisha macho. Nimemkuta yuko na mkeo. Yaani hata kumtizama unashindwa, ndio vile.
Haya maneno unaniambia ni ukweli au unanitania?
Ukweli. Yaani mimi toka lini nikakutania mzee wangu? Eh?
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mzee Chande! Mzee Chande!
Kwa nini wewe unataka kuniua kwa presha?
Kwani kuna nini mume wangu?
Jana mlikuwa mnafanya nini kule bichi? Maana kuna mtu kawaona kwa macho yake mkiwa mmelaliana.
Mume wangu. Mimi jana sijaenda sehemu yote, nimeshinda hapa hapa nyumbani. Hakuna sehemu niliyoenda wananisingizia mimi mume wangu. Sijui maneno napata wapi. Na huyo mtu sijui kwa nini kakwambia. Mimi sijaenda sehemu yoyote.
Kwa hiyo anakusingizia. Kwa sababu kuna mtu kakuona, mvulana mmoja kakuona kwa macho yake kakuona. Kwa hiyo anasema kwamba tunakusingizia, si ndio?
Kweli mume wangu. Wanakuletea maneno tu ni waongo wao na ya kwao.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja, nilishawahi kukukanya na kukuonya siku za nyuma. Lakini unaonekana bado unaendelea na haka kamchezo kako kachafu. Dalili za mtu kufa siku zote huwa anakuwa na vituko. Na wewe siku zako za kuishi duniani zinahesabika. Na mimi nakwambia siku nitakapokufuma usije nitakata nyeti zako afu nitatafuna bila chumvi wala bila kuchoma. Nadhani umenielewa.
Mimi wananisingizia mume wangu wana yao tu hao.
Nasema hivi. Hapa sio bungeni maswali na majibu. Nimeongea, nimeongea. Huo ndio msimamo wangu. Sitaki majibu wala sitaki maswali.
Anaumwa? Anaumwa nini?
Mimi sijui, nimewacha madokta wanafanya vipimo.
Ina maana nani anamsimamia hospitali sasa?
Hamna anayemsimamia, na mimi simu yangu ilishachaji mpaka nikashindwa kupiga mimi
Na pesa ya matibabu je? Sawa. Usijali dokta.
Ni kweli kwamba huyu mwenzetu ni mgonjwa, vipimo vinaonyesha kwamba hana tatizo la aina yoyote, japokuwa tunaona ameparalyze miguu na sehemu za kiuno, lakini vipimo ni kwamba hana tatizo la aina yoyote.
Kwanza unatuchanganya. Unasema kwamba mgonjwa wetu hana tatizo lolote, na ilhali sisi tumemleta mgonjwa wetu hapa tukijua kabisa kwamba ana matatizo na anaumwa, na kwa macho anaonekana kabisa kwamba ameparalyze. Sasa unatuchanganya kusema kwamba mgonjwa wetu hana tatizo lolote.
Ni kweli. Hii hali ni ya kustaajabisha, na hata sisi pia tumeshangaa, lakini vipimo vinaonyesha kwamba hana tatizo lolote, ni mzima wa afya njema.
Hamna maelezo.
Basi. Mimi naomba mnieleze ni kitu gani kilichosababisha mpaka ukafikia hapo.
Bosi, ile mara ya kwanza ulivyonikabidhi pale dukani.
Nisamehe mume wangu.
Nisamehe nini mke wangu? Unataka nini? Nishike nishike. Kitu gani ambacho nakupa mimi? Chochote unachotaka mimi nakupa. Kukupenda kwako nakupa mke wangu. Kitu gani? Sasa kuchana na mke wangu kweli wewe?
Kaka, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Huyu ananiambia ana mume. Ananiambia
Hajaolewa. Hajaolewa. Niache. Nifahamu.
Mfalme wangu.
Wapi na mke wangu?
Naomba unisikilize ndugu yangu. Huyu mwanamke huyu kaja dukani kanikosa, ameniletea pesa yangu. Alivyonikosa ndo kaja nyumbani kuniletea. Umenisikia?
Wewe hela gani mnashikana mikono hivyo? Hela mnashikana mikono hivyo? Juzi yenyewe tu watu. Leo tena unakuja unatembea na mke wangu. Mimi sipendi habari hizo ujue mangi ujue.
Sio kila mwanamke unaniona naye ujue natembea naye. Umenisikia?
Sema nini? Mimi naenda kuanza na huyo hapa afu baadaye nakuja kumaliza na wewe. Na wewe twende kwa stendi ya mwezi yako.
Mimi nadhani tumemsikiliza kijana yale aliyosema, na inaonyesha huo ndio ukweli. Hata sisi madaktari huwa hatuamini sana mambo ya ushirikina, lakini Kwa hili itabidi umfuate yule ambaye yule mzee. Sijui unanielewa vizuri mama. Umfuate yule mzee, mumuombe msamaha, muongee naye kwa utaratibu kabisa, kwa sababu yeye ndio anafahamu tiba.
Sawa daktari, nitafanya hivyo.
Asante sana.
Si kisonono, si kitu gani, uponi. Sema nini tatizo, wewe niambie ukweli. Ukuficha ficha mimi kwa sababu mwisho wa siku mimi nakupandisha kwenye basi kama mzoga na kupeleka kwenu. Ushirombo sijui wapi, ukakae huko huko.
Mke wa mtu nilikwambia nini? Yule mzee alinikanya akaniambia nikirudia tena usiyaone.
Kwa hiyo wewe umeingia mji ukaona kwamba njia nyepesi ni kuanza kutembea tu na watu. Taa umetoka na huyu, unatembea na huyu, unatoka na huyu, unabadilisha tu kama nguo eh. Wake za watu wao hatari. Cha msingi wazo nalokupa, nenda akamfuate yule mzee kupitia mama yule. Aende akamuombe radhi. Yule jamaa.
Sasa namfuataje wakati naumwa hapa nitanyanyuka vipi?
Jitahidi, hilo jambo si umelitafuta mwenyewe. Umeligema, acha likugemue.
Mimi nakuwa nakuomba umfuate yule Devi.
Devi tena. Basi ngojea, tuvute muda. Yule mdogo wangu afike, turekebishe fulani tuyaweke sawa, alafu kila kitu kitaenda clear. Umeshanielewa? Mimi nitachomoka nitaenda kuongea na David vizuri. Sawa sawa? Adabu ichukue nafasi yake, utakufa kinywa wazi. Oh!